E bwana, baada ya BET Awards kuweza kutoa listi ya wasanii ambao wanaweza kugombania tunzo ya BET katika kipengele cha Best International Act, ambako kuna wasanii wengi kutoka mataifa mbalimbali, lakini ukizungumzia Afrika wako wasanii wawili tu ambao wameweza kupata bahati ya kuweza kugombania katika kipengele hicho. Wa kwanza ni Burna Boy kutoka nchini Nigeria, lakini pia yuko Diamond Platnumz, lakini mtu ambaye nilikuwa nimemsahau sana ni Wizkid, naye pia yupo katika kipengele cha Best International Act, ambako nao pia wanang'ang'ania amini wanagombania tuzo hiyo ya BET Award ambayo ni tuzo kubwa sana, na kila mtu matumaini yake ni kwamba tuzo hiyo iweze kushuka katika nchi yake. Bwana, hapa nchini Tanzania watu wengi hawakupendezwa na swala la Diamond Platnumz kuweza kuwekwa katika kipengele hicho cha Best International Act ambako ni tunzo kubwa, na mara nyingi tunzo hii mara ya mwisho kuweza kutoa hapa Bongo Tanzania ambako mtu mzima Rayvanny aliweza kuchukua tuzo hiyo, na kabla ya Rayvanny hapo nyuma kidogo alikuwa ni Eddy Kenzo, naye pia aliweza kuchukua tuzo hiyo. Sasa right now ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kuwekwa katika kipengele cha Best International Act ambako naye pia anagombania tuzo hiyo ya BET Awards. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wameingia katika ukurasa wa Twitter na kuweza kuunga vikundi ambavyo vikundi hivyo kazi yake ni kuweza kufanya mapinduzi ambayo ya wasiweze kumpigia kura Diamond Platnumz, wasiweze kushinda isipokuwa waweze kuhamia kwa mtu mwingine, ikiwezekana kama Burna Boy ama Wizkid waweze kushinda na si Diamond Platnumz kutoka hapa nchini Tanzania. Moja ya watu wao alikuwa ni mwijaku, na wengi tunafahamu kwamba Mwijaku ni mtu wa karibu sana, kwa lugha kamili tunaweza kusema ni chawa wa Harmonize, naye pia aliunga mkono, na katika ukurasa wake wa Twitter aliunga naye kikundi na watu wengi kuwashawishi kwamba waweze kumpigia kura Burna Boy aweze kushinda na si Diamond Platnumz. Lakini kuna ujumbe mzito ambao Mwijaku aliweza kuandika. Lakini pia mwingine alikuwa ni Kigogo. Wengi tunamfahamu Kigogo kwamba ni hasimu wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na izungumzia CCM kwa ujumla. Kigogo bwana ni mtu ambaye afahamiki yeye kwamba ni amini ni chama gani, lakini yeye inavyofahamika kwamba ni mpinzani wa CCM, kwamba yeye hakipendi chama cha CCM. Lakini yeye pia aliweza kuingia katika Twitter hiyo hiyo na kuweza kuzungumzia swala zito kwamba siweze kuchaguliwa Diamond Platnumz katika kipengele hicho cha Best International Act. Sababu kubwa ambayo wanazengo wanahisi kwamba pengine ni kwamba wengi tunafahamu kwamba Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mungu amlaze mahali pema, kipindi cha uhai wake Diamond Platnumz alikuwa ni mtu wa karibu sana na rais huyo wa Jamhuri ya Muungano ambaye alikuwa ni John Pombe Joseph Magufuli, na ikasemekana kwamba Diamond Platnumz kwamba anawasapoti sana CCM na vitu vingine kama hivyo hivyo, ikampelekea Kigogo kuona kwamba Diamond Platnumz astahili kuwa katika tunzo hiyo kwa sababu yeye ni CCM. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya wanazengo, I mean mashabiki ambao wameweza kuchangia kwamba pengine Kigogo sababu kubwa inayompelekea asiweze kumsapoti Diamond Platnumz ni kwa sababu hiyo ya kwamba yeye alikuwa akiwasaidia sana CCM na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia ukizungumzia kwamba uzalendo, kabla ya kuweza kuipitia posti amini ya Kigogo ambayo ameweza kuituma kwa ajili ya kuweza kuwashawishi watu kuweza kuwapigia kura wasanii wengine na si Diamond Platnumz, ukizungumzia uzalendo kwamba of course Kigogo hatumjui ni nani, lakini ni Mtanzania kwa sababu ukiangalia katika posti zake za Instagram, Twitter ni kwamba posti zake ni Kiswahili ambacho kimesimama. Kwa hiyo inaonekana dhahiri kwamba ni Mtanzania. Kwa hiyo tunzo inapokuja hapa Tanzania haiji kwa ajili ya Diamond Platnumz, isipokuwa inakuja kwa heshima kubwa wasanii wa Tanzania na Tanzania na nchi kwa ujumla na vitu vingine kama hivyo. Bwana, katika Twitter Kigogo aliandika ujumbe mzito sana, ujumbe ambao ulianza kwa kusema na tuko makini, twendeni tukaanze kupiga kura, hatumpigii na tunahakikisha hatumpigii na tunamaanisha kwamba hashindi hata afanyaje. Hivyo ndivyo ambavyo Kigogo amesema kwamba tuko makini, twendeni tukaanze kupiga kura. Ni kwamba amehamasisha watu wawe makini na waende kuanza kupiga kura. Akasema hatumpigii, hivyo ndivyo, alafu akasisitiza tena hatumpigii, akaja akasema kwamba yani tunamaanisha hashindi hata afanyaje. Afu ndivyo ambavyo Kigogo ameweza kuandika posti hii bwana. Inamaanisha kwamba Kigogo amehamasisha watu waende wakapige kura, lakini kwa umakini.
Mkubwa sana, lakini kisha akawaambia watu kwamba wasiweze kumpigia Diamond Platnumz kwa sababu, lakini amehamasisha watu wasiweze kumpigia Diamond Platnumz katika kipengele hicho cha Best International Act, kwamba asiweze kuchukua tuzo hiyo na vitu vingine kama hivyo. Bwana, watu wengi wakahisi kwamba pengine Kigogo na umaarufu wake wote na vitu vingine wangehisi kwamba angeweza kumpigia kura Diamond Platnumz kwa sababu ilikuwa ni tuzo ya Tanzania kuweza kuimarisha Tanzania, na pia ilikuwa ni tunzo ya kuweza kuikuza Tanzania kupata jina kubwa kimziki na vitu vingine kama hivyo. Of course jamaa Diamond Platnumz amepambana sana katika swala zima la kimziki mpaka sasa hivi tunaona wanaweza kupata collaboration na watu wakubwa huko nje. Kwa mfano Mbosso ameweza kufanya collab na msanii kutoka pale nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la Mr Flavour, na wasanii wengine wakubwa ambao ni machipukizi wameweza kupata collaboration, na yote haya ni juhudi zake na jitihada zake ambazo amepambana mpaka kuweza kufikia hapa. Lakini pia BET Award ni tunzo ambayo ya ndoto yake Diamond Platnumz. Anamiliki tunzo nyingi sana katika kabati lake, lakini hakuwahi kuweza kupata tuzo ya BET Award, ambako tunzo hiyo mara ya mwisho ni Rayvanny aliweza kuweza kuishika tuzo hiyo na aliweza kuimiliki kwa hapa nchini Tanzania, lakini ye mwenyewe Diamond Platnumz hakuweza kushinda. Right now ameweza kuweza kuwekwa katika kinyang'anyiro hilo na wasanii wakubwa kutoka nchi mbalimbali. Matumaini yetu kwamba anaweza akashinda, lakini design fulani kama vile Kigogo ameweza kuwadololisha watu design fulani kama vile wakapungua. Lakini pia Mwijaku naye kuna ya kwake aliyozungumza pale katika ukurasa wake wa Instagram, lakini akasema kwamba yeye kura yake kubwa anampigia Burna Boy aweze kushinda na si Diamond Platnumz. Na kama tunavyojua Mwijaku ni chawa wa Harmonize, pengine ni kwamba Harmonize ameweza kumtuma na vitu vingine kama hivyo. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya wanazengo ama amini mashabiki wengi ambao wamenena kuhusiana na swala zima la kuto kumpigia kura Diamond Platnumz kwake Mwijaku, na kuhamasisha watu wengi na kuanzisha vikundi vingi kufikia wakati vikundi hivyo viweze kuongeza jitihada nyingi kuweza kumpigia kura Burna Boy na asiwe Diamond Platnumz. Lengo kubwa tu ni Diamond Platnumz asiweze kushinda katika hiyo ya Best International Act na vitu vingine kama hivyo. Bwana, Tanzania yetu ni Tanzania yenye amani, lakini pia kuna baadhi ya watu fulani hivi design fulani kama vile wanaipoteza amani na vitu vingine kama hivyo, na uungwana wetu na uzalendo ulio makini ni ule uzalendo wa kuweza kupigana kwa chochote kile ambacho kinachotokea kwa ajili ya kuinufaisha Tanzania. Tumeona kwamba wabunge wengi pamoja na mawaziri wengi wamemsupport Diamond Platnumz na ili aweze kushinda tuzo hiyo, lakini imekuwa tofauti baadhi ya watu wawili hawa ambao nao pia ni Watanzania hawakuonyesha uzalendo wao katika swala zima la kuweza kumpigania Diamond Platnumz akaweza kushinda. Lakini isiwe kesi wewe kama ni Mtanzania unaweza kuingia katika hashtag ya kwake Diamond Platnumz ukamhashtag BET Awards Diamond Platnumz, utakuwa umemsupport sana na umeweza kumpatia kura yake. Lakini pia unaweza ukahashtag BET Awards pia unaweza pia ukawa umetisha kinoma noma kuweza kumuunga mkono Diamond Platnumz, na ukifanya hivyo utakuwa miongoni mwa wale wasanii wakubwa ambao wameweza kumsupporti Diamond Platnumz katika tuzo ya BET Award ili aweze kushinda katika kipengele cha Best International Act. Bwana, nikukumbushe tu kama bado hujabonyeza neno subscribe, basi uendelee kubonyeza neno subscribe, hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia usisahau kutembelea pale Instagram yetu kutufollow kama Msafi Media, utakuwa umetisha kinoma noma.